Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, jina la Bwana lihimidiwe na jina la Bwana litukuzwe. Ewe mzawa wa taifa lolote unayenisikiliza popote ulipo. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani, maana siku zile aliondokea Yohana akihubiri katika nyika ya Uyahudi akisema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Nami nakuasa, nami nakuhusia, ewe baba, ewe mama, ewe kijana, ewe mzee, ya kupasa uzae matunda yapatikanayo na toba, kwa maana mwenye dunia yake anakaribia kuja na anataka wakute watu wake walio safi na waliokwisha kutengenezwa. Hivyo kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu vingi, leo pia nimepata ujumbe mwingine kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu unaosimamia kichwa kinachosema utabiri juu ya mwelekeo wa dunia inavyoelekea hivi sasa, kwani ni hatari, kwa maana inakwenda kusimama. Hivyo ni hali halisi ya mwelekeo wa dunia inavyoelekea hivi sasa, kwani ni hatari, kwa maana dunia inaenda kusimama. Hivyo moja kwa moja unaweza ukawa unaniuliza, naomba uthibitisho, ni nini ambacho umeweza kuona ama umejulishwa na Roho Mtakatifu kwamba mwelekeo wa dunia unavyoendelea hivi sasa ni moja ya hali ya dunia kwenda kusimama. Cha kwanza, Roho Mtakatifu akanipa ufunuo huu kwamba mfalme yoyote anapotaka kudhuru kwa wananchi wake ama rais wa nchi iwayo yoyote, popote pale unapotega sikio lako, wakati anapotaka kudhuru kwa wananchi wake, kusema na wananchi wake, kuzungumza na wananchi wake, au kupita eneo fulani ili kwenda maeneo mengine, moja kwa moja anapopita hapo au anapokaribia kutaka kupita au anapotaka kufanya mkutano mahali popote, kabla ya mkutano, moja kwa moja utangulizwa askari akiwa na king'ora, na king'ora kile kinajulisha umma kwamba mfalme ama rais anapita. Na moja kwa moja yule polisi anapokuwa anapita akiwa na king'ora ama defender, ikiwa inatoa sauti ya milio ya kusafisha njia, ili mfalme anapopita akute njia ikiwa tupu, ama kwa namna nyingine akute njia ambayo anapita hakuna bugdha yoyote ama hakuna kitu kinachomzuia asiweze kupita. Hivyo moja kwa moja huyu ni mfalme tu wa dunia kwa mfano ambao Roho Mtakatifu amenipa. Akanieleza namna ambavyo dunia inavyoelekea hivi sasa ni moja ya dalili ya kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na wakati Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja, moja kwa moja yeye ndiyo mfalme wa wafalme na yeye ndiyo amiri jeshi mkuu wa majeshi yote duniani na mbinguni. Hivyo wakati anapotaka kuja, huwa ana desturi ya kumtanguliza mtu mbele kwanza, ili ajulishe watu na moja kwa moja asafishe njia, ili anayekuja akute njia yake ikiwa safi, ili akifika katika eneo husika asikutane na uchafu au asikutane na bugdha yoyote njiani inayomzuia kupita ama inayomzuia kuelekea eneo husika ambalo anataka kuelekea. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa kwanza unasema, angalia ninamtuma mjumbe mbele yangu atakayetengeneza njia mbele yangu. Hivyo popote pale unapotega sikio lako kunisikiliza, nimewekwa kama sehemu ya mjumbe wa kumtengenezea Bwana njia, ili anapokuja akute njia yake imeshatengenezwa, njia yake imekuwa safi. Na wakati huo unaponiuliza, je, wakati unaposema njia kuwa safi na mfalme kupata kupita, ni nani awaye yote ambaye mgeni anapotaka kuja kwake asifanye usafi? Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo anakuja, na anapokuja kila mmoja apaswa kusafishwa, kusafisha maovu yake, kusafisha machafu yake, ili mwenye dunia anapokuja akute watu wake waliokwisha kuwa safi. Lakini wakati ninapokueleza juu ya kile ambacho kinaelekea hivi sasa au mwelekeo wa dunia, kwani ni hatari, kwani inaenda kusimama, moja kwa moja nina swali ambalo ninaweza kukuuliza wewe ambaye unanisikiliza. Na wakati ninapokuuliza swali hili, moja kwa moja utashuhudiwa juu ya kile ambacho ninakuambia kwamba hali halisi ya dunia inavyoelekea inaenda kusimama, kwani mfalme yote kadhalika anapotaka kudhuru mahali popote, kwa kawaida hata kama ni magari yanakuwa yanatembea huwa yanasimamishwa, ama kama ni njia inakuwa inafanywa kuwa tupu ili mfalme aweze kupita kwa urahisi. Wakati huo mfalme au rais anapopita, hapa tunaweza tukaona tu ya kwamba mfalme ama rais ni mtu wa kawaida hapa duniani, anaweza kutendewa kitendo kama hicho na akaweza kupita mahali magari yakasimama na kila kitu kikazuiwa ili aweze kupita. Je, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi si zaidi? Yeye ni zaidi, kwa maana anapotaka kuja kila kitu kitakuwa kimesimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Na kama ni anataka kuja, kuna sehemu nyingine Mungu ataifanya kuwa tupu. Kama vile mfalme anapokuja, magari mengine huwa yanasimamishwa na njia nyingine zinafungwa zinakuwa tupu ili kumpisha mwenye dunia yake ama mfalme wa nchi ambaye ni kiongozi wa nchi apate kupita. Hivyo mfalme wa wafalme Bwana wetu Yesu Kristo yuaja tena kwa mara nyingine, na anapokuja anamtanguliza mtu mbele kuwajulisha watu kwamba dunia inaenda kuwa tupu. Na wakati dunia inaenda kuwa tupu, ni kama njia ambayo mfalme ama rais anapopita barabarani huwa magari yanaondolewa ama maeneo mengine magari yanasimamishwa ili kumpisha aweze kupita kwa urahisi. Na uthibitisho kwamba sehemu nyingine magari yanasimamishwa na sehemu nyingine njia inafungwa ili iwe tupu. Na wakati inapokuwa tupu, ili rais ama kiongozi wa nchi aweze kupita kwa urahisi, ni sawa na uthibitisho wa andiko hili la kitabu cha Isaya 24 mstari wa kwanza unaosema, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Alafu mstari wa 3 unasemaje? Katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 3, dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Hivyo tunaona dunia inaenda kuwa tupu, na dunia inapokuwa tupu, moja kwa moja kuna sekta ambazo zinaathirika kwa hali halisi ya dunia kuwa tupu ama Mungu kuifanya kuwa tupu. Na tutaona namna gani ambavyo dunia inafanywa kuwa tupu ama kama njia inavyokuwa tupu ili mfalme aweze kupita kwa urahisi. Ndivyo huyu mfalme wa dunia yote anapokuja, naye anathibitisha neno kwamba ataifanya dunia kuwa tupu na kuiharibu. Wakati watu wanasema ni hewa ya ukaa, lakini Biblia inaniambia ni maovu na dhambi za wanadamu zinazopelekea dunia kufanywa kuwa tupu na kuharibiwa. Na wakati huo ninapokuambia dunia itafanywa kuwa tupu na kuharibiwa, moja kwa moja ninataka nisimamie kichwa cha somo husika. Tuangalie mwelekeo wa dunia ambavyo inaelekea, kwani inaenda kusimama. Tuangalie sekta mbalimbali za nchi kadha wa kadha zinavyoathirika na zinavyoathirika shughuli za kibinadamu, shughuli hata za kiserikali kwa sehemu kubwa zinasimama.
Na wakati zinaposimama ni kama vile mfalme anapopita na kila kitu kikasimama ili kumpisha aweze kupita. Moja kwa moja naomba niingie katika sekta ambayo inahusiana na wafalme wa nchi. Tunapoona vita na matetesi ya vita yanavyofanyika kama Urusi na Ukraine, sehemu kubwa ya sekta ya serikali inaathirika, kwa maana wanajikuta wako katika hali ya mazungumzo, namna gani ya kusovu, namna gani ya kumaliza vita vya Urusi na Ukraine. Na wakati wanapokuwa wakiwa katika hali hiyo, ina maana sehemu nyingine ya uzalishaji wa kila kitu katika serikali unakuwa umeathiriwa, kwa sababu hata fedha zinakuwa zinatumika kwa ajili ya kusaidia sehemu ambazo zinakabiliana na vita kama Urusi na Ukraine. Kwa hiyo uzalishaji wa nchi huwa unapungua. Kwa hiyo moja kwa moja unapopungua ama unakosekana kabisa, eneo hilo linakuwa hakuna anayeweza kufanya chochote. Hivyo wanadamu wale ama serikali ile inakuwa imesimama au imesitisha kazi fulani fulani ama shughuli fulani fulani ili kuweza kusapoti vita kama Ukraine inavyosapotiwa. Hivyo kama vile unavyoona Kongo, Rwanda, wafalme wanakutana ili kujadili namna gani vita hivi vikomeshwe. Kwa hiyo shughuli nyingine zote wafalme wale wanakuta wamezisimamisha. Zinapokuwa zinasimama, ni moja ya dunia inaelekea kusimama. Ni moja ya dunia inaelekea kusimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Nikitoka kwenye sekta ambayo inahusiana na serikali, naingia vile vile kwenye sekta ya watu binafsi kama vile wakulima. Katika sekta ya wakulima nayo inaathirika kulingana na ukame. Kwa hiyo sekta ile inavyoathirika kulingana na ukame, moja kwa moja shughuli za kilimo zinakuwa zimesimama, kwa maana dunia inaelekea kwenda kusimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Hivyo waathirika wakubwa wa sekta ya kilimo wanakuwa hawana kazi, kwa sababu mvua inaponyesha ndivyo kazi na shughuli za kilimo zinaendelezwa. Hivyo ninakujuza ya kwamba dunia inaenda kuelekea kusimama. Nikitoka kwenye sekta ya kilimo naingia kwenye sekta ya ufugaji. Sekta ya ufugaji nayo itaathirika kwa kiwango kikubwa na itakuta shughuli zake zinasimama na uongezekaji wa kitoweo kama nyama ama kama maziwa nao unaathirika kulingana na ukame kwa sababu ya mvua kukosekana, na zile nyasi zinakuwa hazipo. Hivyo moja kwa moja wakulima nao wanapitia hali, wafugaji nao wanajikuta wanapitia wakati mgumu kwa sababu ya sekta yao ya ufugaji inakuwa imeathirika kulingana na ukame. Hivyo wanakuwa hawana tena shughuli ama wanakuwa hawawezi tena kuendeleza eneo la sekta ya ufugaji, kwa maana wanyama wengi wanakuwa wamekufa. Hivyo shughuli za ufugaji nazo zinakuwa kwa sehemu kubwa zimesimama. Nikitoka katika sekta ya ufugaji naingia katika sekta ambayo tunaona ni sekta ya utalii. Utalii nao kwa namna moja ama nyingine unaathirika. Utaniuliza unaathirika kwa namna gani? Wakati wa ukame ambao unaikabili Afrika na maeneo mengine Ulaya, moja kwa moja sekta ya utalii inaathirika. Kwa maana ni mtalii gani anaweza kuja sehemu ambapo wanyama wamekufa? Kwa hiyo sehemu ya sekta ya utalii, watu kutembelea mbuga, unakuwa umesimama. Na unapokuwa unasimama ni moja ya kukujuza ya kwamba mwelekeo wa dunia unavyoelekea hivi sasa, kuna hatari kubwa Kwamba dunia inaenda kusimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja, ili lipate kutimia lile neno kwamba kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hivyo shughuli zinavyosimama ndivyo kila jicho litamuona mwenye dunia yake anapokuja. Nikitoka kwenye sekta ya utalii ambayo nayo imeathiriwa kwa ukame, naweza tena kurejea katika sekta hiyo hiyo ya utalii. Tunaangalia mbuga za wanyama ambavyo zinavyoungua. Tunaona kama misitu nayo ambayo nayo inabeba, inahifadhi wanyama, inazalisha miti kwa ajili ya mbao, kwa ajili ya furniture. Athari kubwa ya moto kama Kilimanjaro ama Ruaha, ama tunaona kama vile Australia, ama misitu kama Marekani, California, nayo ilivyokabiliana na moto mkali. Moja kwa moja sekta ya uzalishaji wa mbao unapungua na shughuli ile nayo kadhalika inasimama. Na tunaona pia mioto inavyoendelea kuwaka inaathiri sana mioto ya asili. Hivyo Mungu yeye ndo anatuambia katika kitabu hichi cha Isaya 24 mstari ule wa 3, dunia hii itafanywa kuwa tupu kabisa na kuharibiwa, maana Bwana amenena neno hili. Lakini kwa nini inaharibiwa? Bwana akaniambia katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5 kwamba sio hewa ya ukaa ama sio mambo ya mabadiliko ya tabia ya nchi, bali ananiambia tena dunia hii imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wengine wamebadili amri na wamelivunja agano la milele. Mungu alifanya mapatano. Agano ni mapatano na makubaliano aliyoyafanya kwamba mwanadamu akiishi kwa kushika sheria za Mungu ataishi. Na pale ambapo anasema wamebadili amri, tunaweza tukaona kiongozi wa dini wa Wakatoliki amejikuta naye akiwa anaamua kuamua kubadili amri, na wengine wameziasi sheria, wamemuasi Mungu, hawataki kushika sheria zake, na wengine wanabadili amri zake. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia katika mstari wa 6, kitabu cha Isaya 24 mstari wa 6, ndio sababu laana imeila dunia hii, na hao wakao wameonekana kuwa na hatia. Ndio sababu watu wanaokaa dunia wameteketea, na watu wote waliosalia wakawa wachache tu. Tuangalie hali halisi ya watu wanaoteketea kwa magonjwa kama Ebola na COVID-19, lakini ndani ya Biblia inaitwa tauni. Tunaona vile ambavyo wanavyokuwa wanateketea. Sehemu kubwa ya kipato ambacho nao watu wao walikuwa wanaingiza, moja kwa moja uchumi wa nchi unakuwa umeshuka kwa sababu ya kupoteza watu kwa njia ya magonjwa kama Ebola, kama COVID-19. Kwa uchumi unavyoshuka, kuna sehemu kubwa ya mwendelezo wa sekta mbalimbali kwenye nchi nao unakuwa umesimama ama umeathiriwa. Hivyo inasimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Nikiingia kwenye sekta ya uzalishaji wa chakula, ngano, mahindi, maharage, kulingana na ukame, watu wanapojikuta wako kwenye njaa, moja kwa moja shughuli zinasimama, hakuna anayeweza kufanya kazi akiwa na njaa. Mfano mzuri, angalia Sudan, angalia Somalia, angalia mabara ya Afrika yanayoathiriwa na njaa, angalia mafuriko ambayo yanabeba sehemu nyingine ya chakula kinachokuwa kinazalishwa mashambani. Hivyo unakuta sehemu kubwa ya nchi inashindwa kuongeza kipato chake na uchumi unakuwa umeshuka vibaya, kwa sababu wengi wanapokosa chakula hawapati nguvu ya kufanya zile kazi. Moja kwa moja wanakuta wamesimama, na nguvu kazi ya taifa ama nguvu kazi ya nchi ama nguvu kazi ya serikali inakuwa haiwezi kufanya kazi, haiwezi tena kusapoti serikali. Hivyo tukitoka kwenye hali ya njaa tunaingia katika hali ya vita na matetesi ya vita. Wakati nchi zinazokabiliana na vita kama Urusi, Ukraine, Rwanda, Kongo na mataifa mengine kama Tanzania, wengine wakichinjana kwa mapanga na wengine wakiuana kila kukicha, moja kwa moja nchi ile nayo inakuta kipato chake kinashuka. Na utaniuliza kwa namna gani? Hakuna shughuli zozote zinaweza kufanyika wakati vita vinaendelea. Watu wanajikuta wanagawanyika ama wanatapanyika ama wanahama katika nchi zao. Kwa hiyo wanapohama katika nchi zao, zile shughuli walizokuwa wakizifanya ili nchi ipate moja kwa moja tozo ama ushuru kwa ajili ya kusaidia sekta za hospitali, sekta za kilimo, sekta za elimu, moja kwa moja watu hao wanakuwa wamefunga makazi yao, na moja kwa moja shughuli zinakuwa zimesimama kulingana na vita vinavyoendelea. Hivyo tunapata kuona kwamba mwelekeo wa dunia unavyoenda sasa inaenda kusimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Kama kiongozi wa nchi yote anapotaka kudhuru kwa wananchi wake, hakuna muda huo kitu chochote kinachoendelea, kila kitu kinakuwa kimesimama. Hivyo tukiongelea hiyo ni sehemu tu ya uthibitisho, na moja kwa moja wakati na kuelezea haya, na wewe upate kushuhudiwa ndani yako juu ya hichi ninachokuambia kwamba mwelekeo wa dunia unavyoelekea kwenda kusimama. Tuangalie sehemu ya sekta nyingi zinavyoathirika na wale watu wanapokimbia kama wakimbizi kwenda katika mataifa mengine, moja kwa moja wanapofika kule wanajikuta hawawezi kuendeleza chochote, kwa sababu kila kitu kinakuwa kimeharibiwa kwa vita kule walikotoka, ama wengine vimeharibika vibaya na mafuriko kama unavyoiona Pakistani. Ni shughuli gani ambayo inaendelea mpaka hivi sasa Pakistani? Moja kwa moja shughuli zimesimama kulingana na adha ya mafuriko, imeharibu miundombinu, umeme pia. Ukiangalia Ukraine, ina maana uzalishaji wa viwanda kulingana na nishati ya umeme inavyoathiriwa, moja kwa moja kila kitu kinasimama kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Tukiingia kwenye sekta ya uzalishaji wa umeme, ukame unavyoendelea kuathiri vyanzo vya nishati ya umeme kwa njia ya maji, hivyo watu wanakabiliana na ukame na mgao wa umeme kama tunavyoiona South Africa. Hivyo wanapewa umeme saa 6 za usiku. Ina maana shughuli za mchana na kazi ni mchana. Moja kwa moja shughuli zote za mchana zinakuwa zimesimama. Hivyo sehemu kubwa ya sekta ya kipato cha serikali na cha wananchi mmoja mmoja kinakuwa kimesimama. Nikiingia kwenye hali ya mfumuko, hali ya bei ya vitu vyote duniani, kuna wafanyabiashara wenye biashara ndogo ndogo, vitu vinavyoendelea kupanda bei, anapoenda kama wachuuzi kwenda kununua bidhaa kuleta sokoni, anapokuta imepanda bei, fedha au kipato anachokuwa nacho hakiwezi kununua bidhaa ile kuleta sokoni, moja kwa moja anakuwa ameathiriwa, anakuta amesimamisha biashara yake, hawezi kuendelea, biashara inasimama. Kama alikuwa anauza mgahawa, biashara inasimama, shughuli inasimama. Inavyosimama, ninakupa mwelekeo wa hali ya dunia inavyoelekea ni hatari, kwani inaenda kusimama. Kwa kama ni mgahawa, anashindwa kumudu viwango vya mfumuko wa hali ya bei ya vitu vyote duniani. Tukitoka hapo, tunaona namna gani ambavyo watu wanapojikuta wanakabiliana na mfumuko wa bei ya vitu vyote kama mafuta, diesel, petroli, wakati vita na matetesi ya vita Yanavyoendelea kuikabili Urusi na Ukraine, sekta ile itaathirika. Kuna magari yanasimamishwa kulingana na hali halisi. Kama huyu Putin atapiga kinu cha nyuklia, ina maana mionzi inapotoka, sekta nzima ya chakula cha msaada kama ngano kwa watu walio na njaa, ama moja kwa moja gesi, moja kwa moja mbolea, moja kwa moja diesel na petroli inayofanya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na chombo chake cha usafiri. Inapokosekana bidhaa hiyo adimu kama diesel na petroli, moja kwa moja magari yanasimamishwa. Kama wakati wa mfalme anapotaka kupita, magari huwa yanasimama. Ndivyo ninavyokujuza kwamba dunia yote inaenda kusimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja. Umejiandaaje kwa hali ya mfumuko wa bei ambao utaathiri sehemu kubwa ya dunia na kila shughuli zinakuwa zimesimama ili kumpisha mwenye dunia yake apate kuja? Umejiandaaje ili akukute ukiwa safi? Kwa maana akaniambia ni wale walio safi tu watakaoweza kusimama mbele yake, na akanipa idadi ya watu watakaosimama mbele zake siku ya kuja kwake, yapata watu 144,000 tu. Na ukitaka uthibitisho huo kwamba yapata watu 144,000 watakaosimama mbele yake, utasoma katika kitabu kile cha Ufunuo. Ukiangalia kitabu hichi cha Ufunuo 14 mstari wa kwanza, utaona watu watakaoweza kusimama mbele zake. Hivyo nimegusia sehemu ya sekta tu kadha wa kadha, lakini tutaona na umeme nao unatumika sana kwa ajili ya viwanda, na unapopelekea mgao, ina maana shughuli ya viwanda inasimama, kipato cha nchi kinasimama. Ukiona mataifa yaliyoendelea uchumi wake unaenda kushuka kwa sababu ya kuwekeza au kusapoti mataifa yenye vita kama Urusi, kama Ukraine, basi ujue dunia inaenda kusimama. Ya kupasa uzae matunda yapatikanao toba, wakati dunia inaathirika na sekta nyingi kusimamishwa. Mungu akusaidie wewe unayenisikiliza, wakati wengine wanakabiliana na adha na shida za kila namna. Mungu akupe neema ya kutambua wajibu wako wa kufanya, hasa wakati huu ambao dunia inaenda kusimama, ili kumpisha mwenye dunia yake apate kusimama. Mungu akubariki sana wewe uliyekuwa nami tangu mwanzo. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine tena. Amen.